بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul للشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea kutaja asbab ambazo zimepelekea katika mashakili kwenye nyingi katika familia za Kiislamu na namna ya kutatua matatizo kama haya. Kwa hivyo alhayatu al-usariya, almashakilu walhulul, mashakili yanayotokea katika familia na namna ya kutatua. Asababu rabi' ambao tulifikia, taqsiru zawj fi nafaqa. Miongoni mwa sababu zinazopelekea kuleta matatizo katika familia ni mume kufanya upungufu katika kumsimamia mke wake na watoto wake mahitajio yao, kile wanachokihitajia katika kula na kuvaa na sehemu ya kuishi. قال فرض الله عز وجل النفقة وجعلها واجبة على الزوج لزوجته. Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha kwa waume juu ya wake zao kuwasimamia mahitajio yao. Fayunfiqu mimma ataahu Allahu ala qadri ghinahu in kana ghaniyan wa in kana faqiran fa'ala qadri halihi wa ma tayassara lahu. Kwa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo, ni tajiri, basi awe atawasimamia watu wake wa nyumbani kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomkunjulia katika riziki yake. Bimaana aishi katika maisha ambayo yalingana na neema Allah subhanahu wa ta'ala ya mali aliyompa. Na upande wa pili, ikiwa ni mtu hana uwezo, ni fakir, basi atatoa kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwezesha. Kama fi qawli Allah azza wa jalla, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, mwenye wasaa, mwenye ukunjufu katika riziki atoe kadri ya wasaa wake. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, na mwenye dhiki, bimaana hana uwezo, basi atoe katika alichompa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ya uwezo wake. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah subhanahu wa ta'ala hamkalifishi mtu isipokuwa kwa kadri ya alichompa. Kwa hukalifishwi zaidi ya vile unavyoweza, lakini ufikishe kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyokupa uwezo wako, usipunguze, haswa kwa watu wako wa nyumbani. Kuna baadhi ya mabwana huwa wazuia kiasi cha kuwa watu wake wa nyumbani mpaka wapata dhiki, na uwezo anao aweza kuwasimamia, lakini wakawa mpaka wapata dhiki. Sasa hili laweza kusababisha mashakil ndani ya nyumba, kula ikawa ni tabu, pengine kuvaa ikawa ni tabu. Mambo kama haya wakati mtu anao uwezo yaweza kuleta matatizo katika familia. Ama ikiwa hana uwezo, ni fakir, basi atatoa kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomruzuku, katika riziki zake, wala hakalifishwi juu ya kile ambacho akiweza. Kwa hivyo angalia sheria ya Allah imeweka mambo kati na kati. Alhamdulillah, imekuwa sahali. Unao uwezo, simamia kwa kadri ya uwezo wako. Huna uwezo, basi kwa kadri ya kile Allah alichokuruzuku tosha. Allah hakukalifishi zaidi ya vile unavyoweza. وقد دخلت هند بنت عتبة رضي الله عنها على رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة تشتكي له زوجها. Siku moja Hind bint Utba radhiyallahu anha alikwenda kwa Mtume sallam kumshtakia mumewe. Na Hind huyu ni mama yake Muawiya radhiyallahu anhu arda, Muawiya ibn Abi Sufyan. Lakini wengi katika Waislamu wamechorewa picha kuwa huyu Hind ni muovu na alibakia katika uovu wake mpaka kufa kwake, mpaka watu walikuwa nakumbuka kulikuwa na kisa kiendelea kuwa katika vita vya Uhud yeye ndiye aliamrisha auawe Hamza, na si kweli. Pia tuliwahi kuzungumza katika sira, pamoja na kuwa alikuwa katika kufuru, tuseme kwa mfano ni yeye. Walislamu yajubu ma qablahu, Uislamu wafuta yale makosa ya mtu aliyofanya wakati wa jahilia na kufuru, ingawa si yeye. Lakini kuna filamu ilitengezwa ya Risala ambayo ilitengezwa na Mashia, wakawa wachora picha kama hii kwa sababu huyu ni mamake Muawiya. Kwa hivyo ikawa yachorwa ile picha ili kutia chuki kwa watu. Kisha na Abu Sufyan radhiallahu anhu ni baba yake Muawiya radhiallahu anhu, ambaye alisimama upande wa Makuraish kwa muda mrefu mpaka akasilimu wakati wa Fathu Makkah katika Bani Umayya akasilimu. Uislamu wafuta yale yote yaliyokuwa kule nyuma katika makosa yote, hata mtu akafanya nini, maadamu alisilimu, basi ule Uislamu ushakuwa ni sababu ya kufuta madhambi na makosa yote aliyofanya mtu katika ukafiri. Kwa asije mtu hapa akasema kuwa huyu Hind alifanya, atakuwa ni mjinga wa mwisho. Sababu hata yeye yule anazungumza kama yeye ni kafiri pale alipo, akisilimu yale makosa yake anayoyafanya Allah atamsamehe. Wangapi katika masahaba ambao kabla ya hapo walikuwa wakimpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku hidayah, wakawa wao ndio wanaonusuru Uislamu na tarehe ya Uislamu ikawakumbuka. Mfano wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda, na wengineo katika masahaba wako wengi tu, Amr ibn al-As na wengineo, Khalid ibn al-Walid, na yale aliyoyafanya katika vita vya Uhud kabla ya kusilimu, na akasilimu akawa ni katika makomanda wa majeshi ya Uislamu, bali akawa ni sababu ya futuhati nyingi katika zama za Abu Bakr as-Siddiq na zama za Umar radhiyallahu anhum wa ardahum. Hii ni kidokezi tu kuwa Hindi alikula lile ini la Hamza kisha hakuweza kulimeza. Kwa nini? Sababu ataingia motoni. Kwa hivyo lile ini lile litachomeka, angelikuwa nkula akili zenu mzima. Mtu akila kitu sio enda chooni bwana. Mbona mazungumza maneno eleweki? Lakini ni ushia. Wajua ushia akili yake, mtu akiwa mshia ni kama mwenda wazimu, akili yake yawa ndogo sana, hawezi kufikiria nje ya box. Kama yuwafungwa hivi hawezi kufikiria. Ndio maana mweza kuona mambo hayafanya mpaka ukashika kichwa, hii pia binadamu aweza kufanya. Wallahi lau kama ingelikuwa mashia wanyama, ingelikuwa ni aibu kwa wanyama. Wacha kuwa ni binadamu. Ni aibu kumwambia Shia kuwa wewe kama punda, utakuwa mdharau punda, wamdharau sana. Sababu afadhali yule kuliko haya wanaoyafanya warafidha, alaihim min Allah ma yastahiqun. Kwa hivyo dini yao wao wameiweka katika kuwatukana masahaba tu. Hind bint Utba radhiyallahu anha alikuja kwa Mtume sallam kumshtakia mumewe Abu Sufyan radhiyallahu anhu. Qalat ya Rasul Allah, inna Aba Sufyan rajulun shahih. Abu Sufyan ni mtu yuwazuia sana. La yu'tini min an-nafaqati ma yakfini wa yakfi baniya. Hapo ndipo banini.
Hatoi kile kinachonitosheleza mimi na watoto wangu, illa ma akhadtu min malihi bighairi ilmihi, isipokuwa ikiwa nitachukua katika mali yake bila yeye kujua, ndio kitatosheleza. Bimaana yabidi nivute ili niwasaidie watoto wangu wale vizuri nyumbani, kula yenyewe haitoshelezi. Hiya tasalu hal alaiha junahun liakhdhiha mala zawjiha duna ilmihi, ni kama auliza, je, nina madhambi mimi nikichukua mali ya mume wangu bila ya idhini yake, bila ya kumwambia, sababu hatupi cha kututosheleza ndani ya nyumba. Na hapa ieleweke, ni iwe hatoi cha kutosheleza ndani ya nyumba, ama akiwa yuwatoa cha kuwatosheleza kisha bado wavuta, hapo wapata nini? Wapata dhambi wewe sasa, sababu wamdhulumu yule mume. Maadamu yeye yuwafikisha katika nyumba kile kinachotosheleza, haifai kuchukua zaidi ya hicho. Lakini hapa huyu aulizia radhiallahu anha, anachoulizia ni kuwa ikiwa hanipi cha kunitosheleza mimi na watoto wangu isipokuwa kwa mimi kuchukua kwa siri katika mali yake, bimaana je, napata dhambi kwa hilo? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, khudhi min malihi bil ma'ruf ma yakfiki wa yakfi baniki, chukua katika mali ya mume wako lakini bil ma'ruf, usipite mipaka katika kuchukua ile mali, chukua kiasi ambacho cha kutosheleza wewe na watoto wako. وقوله صلى الله عليه وسلم دليل على أن النفقة من واجبات الزوج على زوجته وأبنائه. Na maneno haya ya Mtume sallama ni dalili ya wazi ya kuwa kule kusimamia nyumbani mahitajio ni wajibu wa mume juu ya mke wake na watoto wake. Ni wajibu kwa mume kumsimamia mke wake na watoto wake, wala si wajibu kwa mke kutoka kwenda kufanya kazi. Pale pale nyumbani aweza kukaa pale nyumbani yule mke, ni wajibu juu ya mume. Kinyume na leo wataka kubadilisha, kufanya kinyume na kusema kuwa si usawa, sio. Kwa hivyo kama vile mume yuwatoa na mke pia atoe, na ikiwa mke yeye hatoi, basi atafanya kazi za nyumbani na aweza kudai kwa yule mume kuwa alipwe. Na ikitokea kwa mfano katika kanuni za kibinadamu hizi wanazozitunga, ikitokea umemwacha mke wako, lazima utamlipa ile miaka yote aliyokaa na wewe. Kwa nini? Sababu alikuwa kufanyia kazi. Yani yachukuliwa kama ambaye tuishi kimtegesho mtegesho, yani tutegeshana hivi. Yani watu hawaishi kama, yani watu waishi kama ambaye wako kazini pale. Si wafahamu, wako kazini, si ati ni familia, watu wapendana, kuna mahaba baina yao. Watu waishi kama wako kazini kazini vile. Fanya hivi, fanya hivi utapata hivi, usipofanya hivi upati hivi. Na wako wanaume waishi hivyo katika kufaru, kuwa mke afanye kazi na mume afanye kazi, mwisho wa mwezi toa nusu na mimi nitoe nusu. Kwa nini nisimame peke yangu? Familia si yetu sote hivyo. Kwa yule mke watoa pengine 50% na yule mume 50%, si ati kusaidiana, kwa ridhaa. Tuko kibaruani, toa mimi nitoe. Lakini Uislamu wasema kuwa ni wajibu juu ya mume kumsimamia mke wake mahitaji yake. Ni wajibu. Ni wajibu juu yake kumsimamia mahitaji yake. Tena si mke tu, na watoto wako. Qala fayambaghi lahu alla yakuna qaturan bakhilan, yampasa mwanamume asiwe mbakhili, azuia sana. Bal min tamami al-adli an yakuna munfiqan bima'ruf, katika ukamilifu wa uadilifu wake kama msimamizi wa nyumba awe atatoa kwa kadri ya vile inavyohitajika ndani ya nyumba yake, asifanye israfu akapita mipaka, lakini kwa kadri ya vile inavyohitajika ndani ya nyumba yake awe atanini, atatoa na kuwasimamia watu wake. Kwa asiwe bakhili. Kuna watu ni bukhala, yani mpaka akinunua ration ya mwezi aihisabia masiku. Mwanzo hili jambo la kuhesabu hili Mtume sallam amelikataza hili. Hii kuhesabu hesabu kilo moja hapa alafu kilo, usiseme nitapanga panga. Wewe nunua sawa ya kutosha mwezi mzima.
Waachie Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa riziki. Nini nkusha chumvi nunua. Chumvi nunua. Juzi tu nanunua mimi. Hebu ngoja mpige hesabu kilo moja. Ukiigawanya itakuja hivi na hivi na hivi. Yatakana ichukue siku 20, mbona ichukue siku 15? Njoo wewe upike basi. Mwanze kupima pima hapo. La la. Hii bana matumizi ya kupita mipaka hisi. Usifanye israfu. Lakini na wewe ukishanunua basi waacha tu pale nyumbani. Na subhanallah, ukifanya hivyo waweza kuona ile uliopanga labda pengine itaisha mwezi ikachukua mwezi na nusu, miezi miwili. Sababu anayetoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayepanga ile mambo yanavyokwenda. Maadamu wewe ushaweka kile kiwango ambacho waona hiki kitatosha, basi خلاص khairi kubwa hii. Ama kufikia wengine mpaka kuwanyima watu wao wa nyumbani, kuwapa chakula kwa sababu amejiwa na mgeni. Wako baadhi ya watu wafanye hivyo, kuwa yule mke apewa masharti, hii nimekupa ni ration ya mwezi mzima. Sasa sikiliza, akija mgeni utajipanga. Yani bimaana akija mgeni ataharibu budget pale. Kwa akiharibu ile budget, tuseme siku moja sasa impungua, yule mume akwambia mimi sitoi, nishatoa. Sasa kama hawa yajuzu kufanya nini? Kuvuta ikiwa yahitajika ndani ya nyumba, kama alivyosema Mtume sallam. Lakini pia chunga, saa nyingine afadhali ukakope kuliko kuchukua kwa ume wengine. Azihesabu huyo, kila akitoka chooni, akitoka nje, ahesabu kipochi chake, zile ngapi ameziweka, ahesabu. Kuna watu wana kama ugonjwa, nitaja juzi hapa tulikuwa tuzungumzia ubakhili. Jamaa basi bahati mbaya aje asahau kipochi chake chooni, huwa ingia nacho chooni hao, akasahau tu, akitoka akusimamia mlangoni pale, ndio nasahau mlangoni pale kwenye choo. Ukifungua tu unaona kipochi changu, swali la kwanza ile. Ukiona moyo unasema alhamdulillah kukiona. Lakini ukiona basi mpishi kidogo, atajifanya ingia chooni afunga ndani, kisha afungua kile kipochi afanya nini? Ahisabu. Ahisabu hivi. Oh, ziko sawa, kisha afunga iwatia mfukoni. Wewe utakufa, utaiacha hapa mali hiyo wala hujatumia chochote. Maisha gani ya watu wengine waishi? Dhiki ya akhi. Gumu kweli kweli, bakhili, subhanallah, bakhili kweli kweli. Mtu Allah amekufungulia, ana uwezo, aweza kusikia wenzake wazungumza chakula, hajawahi maisha yake kukiona. Daily apiga mofa na supu. Kila siku supu na kipande cha papa hivi. Mwajua nakusudia nani? Wako jamaa zetu ufanye hivyo. Kila siku yeye pia. Usione kuwa yupenda sana kile chakula. Afinya mpaka matumbo yashikane na unga. Utafikiri apiga plasta. Yuko hivyo, yuishi hivyo maisha yake. Lakini ukimwangalia ule ukweli wa mambo, anao uwezo mkubwa sana. Lakini avaa kikoi na fulana ya captain. Ile fulana ya captain ile nyeupe ile. Ukiangalia nchaka. Alafu ana mkoi wake na alafu ana ule ukanda ule wa kikoi ule wa zamani ule. Ana fulusi hapo mfukoni ajabu. Hawa ndio wale. Kuna mmoja, acha tu niamshe msilale. Kuna jamaa kila usiku apita kwenye mlango wa benki kisha apiga honi pep pep, kisha yuapita pita hivi apiga pep pep pep. Jamaa mwambia, wewe kila siku tunasema na wazimu, kuna pesa zangu akilala yule askari pale zitakwenda. Yaani jamaa afikie ugumu kiasi hichi. Anasema pale benki kuna pesa zangu, basi sitaki yule alale alafu jamaa waje waibe, nikienda niambiwe zinaibiwa. Haziendi hivyo. Allah musta'an. Usiishi na ugumu namna hiyo. Qala fayanbaghi lahu an la yakuna qaturan bakhilan bal min tamam al-adli an yakuna munfiqan bima'ruf ghayra musrif. Asiwe ni mtu kufanya israfu, atoe kati na kati, si kufanya israfu. Qala wa an tayyib khatir minhu, bimaana tayyib an-nafs, atoe akiwa yuko radhi kuwapa mke wake na watoto wake. Kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alayha. Wewe hutotoa chochote unachokitoa Wakitoa kwa ajili ya ikhlas, kwa ajili ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa utalipwa ajiri yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta ma taj'aluhu fi imra'atika tujaru ala dhalika, mpaka lile tonge unalolitia katika mdomo wa mkewe, bimaana kile anachokula mke wako katika kile ulichokitoa wewe pia waandikiwa ajri. Wewe waonaje mume ana ajiri ngapi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa atasimamia sawa sawa familia yake? Kila siku wa kila wewe waandikiwa ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu ndani ya nyumba wale. Sasa usije nyumbani mnakula kama mtwa. Yani walalamika pale nyumbani ikiwa paliwa vizuri, alalamika sana. Wawache wale, ni sadaka yako ile. Huwezi kujua Allah akuepusha na shari ngapi wewe kwa ile sadaka unayoitoa katika nyumba yako. Huwezi kujua. Na huwezi kujua Allah akufungulia baraka mara ngapi katika riziki yako kwa sababu ya kile unachowalisha watoto wako na mke wako katika riziki ya halali bila israfu kama tulivyotaja. Wama jaa min hadithi Hakim ibn Muawiya al-Qushayri عن أبيه رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله ما حق زوجة أحدنا عليه؟ Sahaba aliuliza, ya Rasulullah, ni ipi haki ya mke wetu au yani ya wake zetu juu ya mmoja wetu? Yani kila mmoja na mke wake, haki ya yule mke wake juu yake nini? Qala an tut'imaha idha ta'imta, unapokula na yeye pia umlishe, bimaana umsimamie kula kwake. Wataksuaha idha iktasaita, na umvishe wewe unapovaa, kwa hivyo umsimamie kuvaa kwake. Na haya yote kama tulivyotaja kwa kadri ya vile Allah alivyokuwezesha. Kwa hiyo isije mwanamke akamkalifisha mume wake zaidi ya vile anavyoweza. Kwa mfano akamtaka anunue nguo ambayo pengine zaidi ya mshahara anaopata kwa mwezi, itakuwa makosa sababu hawezi. Sasa yomkalifisha sasa, hii makosa. Kwa hivyo kwa kadri ya vile Allah alivyomwezesha. Wala tadrib alwajh, wala usimpige mke wako katika uso. Intokea rabsha rabsha, pigwa kofi hilo mpaka la mtia kisunzi, wengine apigana ngumi. Ile mwanamke akaenda kushtaki kwao, utafikiri ametoka kwenye game ya ndondi, kama ametoka kwenda kucheza game ya boxing, amefura fura macho hivi, mara huko amekatwa. Nani huyo mumewe? Haifai kumgusa uso, haifai. Mtume sallam amekataza hili, na ndikuja kuzungumza hapa kwa waume wengine, chungeni, msione kila mwanamke hawezi kurudisha, huwa waonea huruma. Na wakati mwingine yuwaona kuwa nikimpiga ataibika, alafu ataambiwa babake watoto wangu, watu mtaani watamzungumza, yule bwana ametandikwa kweli na mke wake. Kweli niwaambia, kuna mmoja ye mwenyewe hali yake taabani, kisha ampiga mke wake. Sasa yule mke humwangalia tu huku tena akija yuwasema kwao, asema mimi singetaka ningempiga mtama tu yule, naweza tena, naweza sana kumtandika kisawa mpaka watu wakamcheka. Lakini alafu angalia mwanamke vile ana hikma, lakini alafu watu watasema kuwa babake watoto wangu apigwa na mke wake, itakuwa aibu kwa watoto wangu. Nafikiria hivyo yeye. Kwa msijione mwajua tena vile vijitu vijitu vidogo vidogo kina Abu Mus'ab nani hivi yani natandikwa, waweza kutandikwa washikwa hivi, nakwambia kweli. Tafuta tena basi upate awe atoka kwenye familia ya watu wakubwa wakubwa vile. Hata mwizi akiingia nyumbani hujuta kwa wanawake kama hao. Kweli mara toshakamatwa nitandikwa ntiwa chumbani amfungiwa, ngoja wazee waje. Kweli shikwa ukainuliwa kwenye ukuta hivi, sio urusha kofi moja ukaanza kutandikwa, wasemaje wasemaje huko kwa makofi. Basi nilikuwa nafanya mzaha, nilikuwa nafanya mzaha. Unaona, ndio pale ikifunguliwa milango sasa, jamaa waje kukusaidia, wajifanya mwingilia nini nyinyi, mwingilia nini nyinyi, yani kumbe ashaibika kule ndani, atandikwa. Kama akhi mmoja tuelezea hapa, si mbali huko, mume amsubiri mke mlangoni bwana, akishuka tuanza kumpiga yule mke mbele za watu bwana, barabarani, aibu hizi.
Yule mke akimbia nyumbani, watu waelewe, akimbia nyumbani huku yupigwa. Kaingia akafunga mlango sasa. Huko ndani sasa mume akapenduliwa chini. Pigwa kisawa sawa, pigwa kisawa sawa. Jirani wamekuja wataka kumsaidia mke, sio? Waona mke ampigwa huko nje. Wakiingia wamkuta mume kalazwa chini, tandikwa kweli kweli. Kumbe kule nje alikuwa muacha tu vile mbele za watu. Kwa msijifanye mwajua. Fanya mwajua piga. Mwanzo haifai kumpiga yule mke, lakini nawaambia pia mtahadhari. Kuona wewe waweza kupiga sana pia wao waweza. Ama kuongojea ulale tu. Utapigwa kitu kisawa sawa ndio. Ukiamka wewe unaona kama shetani ama nani kwenye usingizi. Kumbe ulikuwa wasetiwa. Walala tupigwe mwiko ule itweni kile cha chapati kile kifimbo kile. Pigwe cha kichwa kisawa sawa mpaka ukiamka wewe waweza kwenda mbio hujui kuendelea nini. Kwa hiyo haina haja. Mwanzo masala ya kupiga piga wanawake si sawa. Mtume sallam ili pamoja na kuwa sheria imeruhusu kwa kadri, lakini Mtume sallam hili jambo amelikataza, kumaanisha kuwa iwe ndiyo hali ya mwisho kabisa ikiwa imebidi. Wadribuhunna ni ruhusa imetolewa kisheria, lakini si hivyo basi mangumi na nini na kumfurisha macho kiasi tu, sehemu nyingine, si kumpiga kwenye nini uso. Qala, kuna siku hapa nilizungumza kuwa mke hapigwi, ikiwa ni mkorofi muongezee mke. Sijui ikhwa wakaenda wakakata ile sehemu nilikuwa tuzungumza masala haya. Wanawake mpiga kelele mpaka nikashtakiwa kwa Sheikh Abu Hashim. Huyu Qur'ani yenyewe yasema tupigwe, yasema tusipigwe. Yani wako radhi wapigwe lakini wasiongezewe mke. Sijui mwafahamu. Si awache Qur'ani isema tupigwe. Si muelewa. Ni kweli Qur'ani imezungumza hivyo, wadribuhunna, kweli. Lakini hili jambo Mtume sallam amelikataza kwa wanaume. Asimpige mmoja wenu mkewe kama vile anavyompiga mtumwa, kisha mwisho wa usiku yuenda yualala na mke wake. Hili jambo Mtume sallam amelikataza kuonyesha kuwa ni jambo la mwisho kabisa. Na ikiwa mpaka kupigwa pia mpigwa na bado mkorofi, basi hapo mtu aweza kuongeza mke kumsaidia, ule ukorofi wote waisha siku hiyo hiyo. Lakini jamaa wasema situpigwe bora. Sisi hatuelekezi watu katika kupiga piga wanawake, la, si sawa. Qala wala tuqabbih, qabbahaki Allah, kuzungumza maneno kama hayo, yani Allah akufanye mbovu akuharibu, kitu kama hiyo si sawa. Wala tahjur illa fil bait, na akimgura mke wake asimgure isipokuwa pale pale ndani ya nyumba. Bimaana ikiwa imefikia kumgura kwa sababu ya makosa anayoyafanya hataki kurudi nyuma, basi umgure pale pale ndani ya nyumba, si kuishi kwenda nyumba nyingine ama uwe huji kulala pale ndani ya nyumba, itakuwa ni makosa. Umgurie pale pale. Falinfaqu min huquqi zawjati sawa'an kanat ghaniya au faqira. Kwa hivyo kumpa, kumsimamia yule mke ni katika haki yake yule mke, awe yule mke ni maskini awe ni tajiri, haiangaliwi. Hata yule mke akiwa ni tajiri kuliko wewe, useme mke wangu nazo kweli wewe pia hivyo hivyo, bado ni wajibu wako wewe mume kumsimamia. Na hili lina hikma kubwa sana ndani yake. Ndio uwe mwanamume kisawasawa ndani ya nyumba waweza kuzungumza, kwa sababu wewe watoa. Na wewe tizama wale ambao hawatoi, pengine wasimamia wanawake zao, mara nyingi yabidi we he wallah bana, he wallah bana, iwawa dhaifu katika nyumba, mpaka wakati mwingine kuweza kutokea makosa hawezi kusema ile makosa haya, matatizo mengine. Kwa wewe simamia nyumba yako, hata kama ule mke wako ni tajiri, msimamie ndani ya nyumba, usiangalie ule utajiri wake. Ni wachache sana, wachache sana katika wanawake ambao Allah amewapa uwezo waweza kuwasaidia waume zao, kisha ile heshima ikabakia pale pale. Mara nyingi yule mwanamke akijiona ajitosheleza humdharau yule mume. Hii ndiyo mara nyingi Kwani kipi kikubwa ambacho kuna tofauti baina yake wewe na yeye wakati yeye ndio ya kusaidia wewe mume? Kwa mwisho ya kudharau. Na ikifikia hapa sasa ndio yale ya jamusho yabidi kuacha. Ndio ukaona mara nyingi yule mke akiwa na uwezo huolewa mara nyingi sana. Aolewa kiwacho, aolewa sababu hawezi kuishi na mume siku mbili tatu aanza kumdharau yule mume kwa kuwa yeye ana uwezo zaidi. Kwa hivyo wewe mume simamia, arrijalu qawwamuna ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum wa bima anfaqu min amwalihim. Kwa hiyo wewe ndio utoe, uwe ndio msimamizi katika nyumba. Mimi naweza kutoa, bakia nazo mwenyewe hizo zako. Hizo bakia nazo. Kama kuna mahitaji yako mwenyewe mengine, lakini mimi ndio msimamizi ndani ya hii nyumba. Kwa ule uwezo wangu mchache nilionao ndio uwezo wangu, basi ndio hivi. Simamia nyumba yako. Qala muwaddafatan au ghayra muwaddafa, awe yule mwanamke ameandikwa kazi ama kuandikwa kazi, ni juu ya mume kumsimamia. Qala wa udriju huna fatwa al-Sheikh Ibn Uthaymeen, fatwa insha Allah taala tutakuja kuisoma katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala, ina faida nyingi sana. Ametaja Sheikh Ibn Uthaymeen katika suala la mwanamke anayefanya kazi ndani ya nyumba, yani ule muamala baina mke na mume, ikiwa yule mke afanya kazi, yani ana kazi yafanya na fi nafsi alwaqt ameolewa na huyu mume. Insha Allah taala tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.